Kwa hivyo mmechukulia tu ni maisha wa Kenya, mmejaribu kuonyesha namna ilivyo, sababu umesema pia Content creator wanakapitia huko nje.
Yeah, vijana wadogo content creators, yeah. Baya, baya. Na so far so good. Hata tukishoot au vijana walikuwa pale because nimework na vijana wa Royal Theatre hapo Mathare. Hao vijana walikuwa na relate na hiyo kitu kabisa, walikuwa into it. Hata tulifika mahali hatukutumia script. Juu wanaona yenyewe tunapatia tu script direction, words zina flow. Juu ni kitu wanapitia, unaona? Basically, yeah.
Basi watazamaji, hebu nendeni pale kwenye mtandao, iko YouTube pale, ndio?
Iko YouTube kwa account ya Varsity Africa, Varcity.
Tafuta Young
Varsity Africa.
Jita Young Young Broke but Famous.
Broke but Famous.
Uwajibikaji na suluhisho kwa Kenya ya leo na kesho. Mimi ni Mhenga G na hii ni No Filter ke Politics. Real talk. Real leaders. Real change. Let's begin.
Hi guys, mko namna gani? Mko fiti hapo? Mhenga G ya DSM Media. Siku zote mgeni njoo mwenyeji apone. Tuko hapa na kijana barobaro, kijana chipukizi hapa. Waswahili pia watasema tumuite kijana bomba, sababu yanayotendea nchi basi anastahili kuwa kwenye hii dunia ama namna gani? Acha nisiende kwa mengi nikaharibu nikamwaga mtama hapa. Vipi, unajitaje? Watazamaji wakujue.
Okay, wenyewe mimi naitwa Maranga ama director Maranga. Yeah.
Director. Unajua ukisema director, hebu eleza watazamaji wajue wewe ni director wa nini, unafanya nini, sababu waja wengi wanataka kujua, nasikia tu Maranga, wanasema Maranga nani? Maranga kijana tu ambaye anapenda mademu tu ama kijana ambaye anajituma?
Jamani, jamani.
Hebu jieleze kidogo watu wataka.
So basically, mimi ni director, nafanya editing na shoot videos.
Aha.
For now nafanya, mimi ni editor wa Varsity Africa. Yeah.
Tumesikia pia kuhusu Varsity Africa. Varsity Africa wanafanya kazi gani kwani?
Varsity Africa basically ni forum ya vijana. Vijana wa platform pale. Hiyo ni kama social media ya vijana sasa wenye kama haujapata spotlight, Varsity Africa ndiyo inakupatia spotlight.
Oh, that's great.
Yeah.
Kwa hivyo mnafanya kwa manufaa, Varsity Africa wanafanya tu kwa manufaa ya wao wenyewe ama kuna kitu wanapata ama kuna namna serikali inatumia tu ili inawatumia kupata vijana? Sababu hakuna mtu ambaye anashika mkono.
Hakuna mambo ya serikali bana. Usiongelee mambo ya serikali huko bana.
Haya basi, acha nisiingie ndani sana nikachoma.
Varsity inajitegemea yenyewe na it is a two way traffic.
Aha.
Tuna benefit na pia mwenye ako pale ana benefit.
Okay.
Tukikupata in 3 months haifai kuwa vile tulikupata. You need to, unafaa uonekane like umemake a step kwa production yako ama kwa ile craft unafanya.
That's great. Wow, that's good.
Yeah.
We love that. Tunapenda kusikia hivyo. Unajua pia DSM hapa tunainua vijana kadhaa hapa sababu platform tulipea vijana kuja kupiga podcast hapa for free tu. Nasema kwamba iwapo una talanta pale, umetoa music pale na unataka kutambulika, DSM Media iko open kwa any kijana. Tunapenda kazi ambayo mnafanya. Kwa hivyo Director Maranga, sasa turudi kwa hiyo jina Director Maranga. Director Maranga, umefanya kazi ngapi na kazi zako ziko namna gani? Watu huku nje unataka watu wakisikia Director Maranga wakuwa wanajua nini kuhusu wewe?
Wazi wazi. So yenye tutaongelea leo basically hatuwezi ongelea vitu zimepita. Tuangalie kitu senye the elephant in the room.
Yeah.
Tumefanya sahi project na Varsity Africa inaitwa Young Broke But Famous.
Tumeisikia hiyo, tumeitizama kwenye gazeti la Standard pale. Hata kuna juzi watu walikuwa wanaongelea wakisema kwamba kuna watu ambao wanaitwa kama kina Bri, kina ni hiyo, si ndio?
Yeah.
Na ilikuwa show ingine kali sana, ilikuwa kitu kali sana. Kwa hivyo hebu eleza zaidi kuihusu, inajitaje, inahusiana na nini?
Okay. So Young Broke But Famous, hiyo ni story tumepiga yenye ina affect vijana wa Kenya. Kila content creator niko sure akienda watch hiyo video ata relate nayo. Juu tunaangalia basically tunaangalia the lifestyle of a content creator. Huyu kijana venye ako na numbers, hizo numbers zinamsaidia ama anazifanya tu for fun, unaona? So kuna venye pia watu wanakuchukulia, society inakuchukulia ukiwa pale nje, ukiwa content creator. Mzazi pia in the line of unaangalia vijana wengi wanafanya content ni vijana wako campus, colleges. Unapata mtu anafanya content but anafanya course ingine different. So kuna ile struggles na familia. Tumeongelea vitu mingi kwa hiyo Young Broke But Famous, but basically ni how kijana anaweza jisaidiaje na content. Hiyo content itamsaidiaje anafanya. Unaona? Juu basically wengi wanafanya for money mostly.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba content inalipa?
Content inalipa bana. Ni venye sasa wewe maybe uangukie nyota mbaya.
Director Maranga hapa, ulisomea nini kwa?
Eh, jamani, jamani, jamani.
Hilo ni swala ambalo waja wengi wanauliza. Director Maranga alisomea nini? Ulisomea hii sekta ama?
Mimi nilisomea ualimu. Mwalimu wa Kiingereza wa secondary school.
Aha. Kilichofanya ukaamua kuwa director?
Mambo ya Mungu hiyo bana. Unataka kubishana na Mungu bana.
Hatari hapa, hatari kwenye lango hapa. Director Maranga, tunafurahia kile ambacho unasema kuhusu content creation. Ila inasemekana kwenye mtandao, inasemekana kwa halisia kubwa sana, watu hawapendi kutizama sinema za Kenya. Lakini unatuambia kwamba una focus na sinema za Kenya, content creation ya Kenya. Vipi, unaamini kwamba iwapo kama Wakenya hawapendi kuwatch vitu zao wenyewe, kuna siku itajipa kweli?
Wakenya si eti hawapendi kuwatch. Hawajapewa kitu wanataka kuwatch. Unaona? Basically.
Unamaanisha nini?
Ukiangalia Kenya, sinema ya Kenya sitaki kuiongelea sana. Juu watu tunapatana nao tu kila wakati. Mambo ya Kenya ni magumu. But anyway, tupende craft yetu, tusapotiane. Ukiangalia kama kuna ile sinema ya South Africa, The Polygamist. Ilitokea South Africa lakini inajulikana globally. Wa South Africa wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Na wanatumia kwanza hata lugha yao. Hiyo sinema imeactiwa na lugha yao, ikakuwa dubbed. Sawa, wanaongea Kiingereza, sasa unasikia wanaongea English but si wao wanaongea English. Wao wameact na South Africa. But Kenya tunajaribu kuiga inaitwaje? Hollywood. Na hatuwezi, si ati hatuwezi fika huko, tushafika, kina Lupita wamefika. But hata kwa hizo sinema wana act hawatumii lugha yetu. Wanaongea lugha ya pale. Wakenya hatuna ile tuseme originality. But tusiongelee mambo ya Kenya sana.
Kwa hivyo
Tutapigwa viboko huko hapo online bana.
Najua, lakini sasa watazamaji pia nyinyi mnaweza tuambia pale popote pale mlipo, mtuambie kwenye comment section hapo mnapenda movie za Kenya. Na kumekuwa nayo maswala, watu wanasema kwamba sinema za Kenya zinapigwa vurugu, zinakataliwa, ama kuna mchanganyiko kiasi hapo kwa uongozi. Lakini Director Maranga hapa anatuambia ipo siku. Sasa acha turudi kwa hiyo sinema ambayo umepiga juzi. Inaongelea nini kwanza, kama unaweza eleza kidogo, sababu watazamaji najua baada ya kwenda kutizama guys. Hebu waambie jina ya sinema.
So tumefanya Young Broke But Famous. Na kitu inaongelea ni mambo na struggle ya content creation. Sitaongelea sana juu nishaiweka. Nimewekea episode 1. Kila episode itakuwa ina drop on Saturday. Inakuwa premiered on Friday, Saturday ina drop. So basically ni struggle za content creator. Na kuna kijana ako hapa anaitwa Kafupi Fame. Yeye ndiye amekuwa kama main character. Yeye ndiye ameact pale kama main character. Ni kijana ambaye ana struggle kufanya content. After ashapata content, anapata, after ashapata numbers, amepata endorsements. Na hapo tunaongelea vile brands zinachapanga content creator wadogo. Unafanya kitu for exposure, au hawakupatii pesa. But wanakuambia tu piga hii kitu bana, wewe piga hii kitu bana. Na unaangalia unataka kuwork na brand ndio wenzako waone una work na brand. But in reality unapata hata hizo brand hazikujengi kitu, unaona? Pia tukaongelea mambo na madem, hii online vitu mnaangalia hii. Mtu unapata anaishi maisha fiti online, but behind the scenes hujui nini ina happen, unaona?
Oh, mlikuwa mnajaribu kuexpose hiyo sasa.
Yeah, ni kuonyesha tu watu. So hiyo ni season 1. Season 1 basically inaongelea about the brands, endorsements na struggles. Season 2 inatokea September, from September, na itakuwa inaongelea mambo kadhaa. Sitaki kuambia but mtaangalia tu. Ikifika episode 6 ya season 1, mtajua season 2 itakuwa inaongelea nini.
Wow, that's good. Kwa hivyo unamaanisha watu huko kwenye social media wana fake life, yani tusipende wanadada wakijipost hapo, hii si to attract ama namna gani?
Shauri yenyu bana. Shauri yenyu, mkipenda nyinyi penda tu. Mkifuata nyinyi fuata. Huwezi ambia mtu chenye anafanya. But basically hiyo ndo tumeangazia kwa Young Broke But Famous. Hata ukisikia title Young Broke But Famous Kenyan edition. Iliwahi fanywa I think kidogo, but so mnaweza enda hata muangalie hiyo yenye ilifanywa 4 years ago na muangalie yenye tumefanya, muangalie comparison kidogo. Ni vizuri kucompare.
Okay. Kwa hivyo mmechukulia tu ni maisha wa Kenya, mmejaribu kuonyesha namna ilivyo, sababu mmesema pia Content creator wanakapitia huko nje wana.
Yeah, vijana wadogo content creators, yeah. Baya, baya. Na so far so good. Hata tukishoot au vijana walikuwa pale because nimework na vijana wa Royal Theatre hapo Mathare. Hao vijana walikuwa na relate na hiyo kitu kabisa, walikuwa into it. Hata tulifika mahali hatukutumia script. Juu wanaona yenyewe tunapatia tu direction, words zina flow. Juu ni kitu wanapitia, unaona? Basically, yeah.
Basi watazamaji, hebu nendeni pale kwenye mtandao, iko YouTube pale, si ndio?
Iko YouTube kwa account ya Varcity Africa, Varcity.
Tafuta Young. Aha.
Najiita Young Young Broke but Famous, yani kijana hana kichele lakini anajulikana kutambulikana kama mhengaji hapa lakini na kichele hapo.
Varsity Africa. Broke but Famous.
Na pia ametuambia kwamba waliangazia maisha ya mtandao kiasi, maisha ya social media hapo, watu wana fake life pale, mtu anasema kwamba leo wako kwenye relationship pale, kumbe nyuma ya tent. Na siku zote wanaambia watazamaji, si kwamba utamposti mtu wako pale TikTok ama hata umeedit tu video umeweka kwa private videos, hiyo ndo mwisho wenu. Hiyo sijui kuna dawa gani kwenye mtandao. Hivyo ndo mtazungushana tu kiasi hivi na mtaachana. Utanyimwa na utajuju, utaishi kulia miaka zote.
But yetu hatujaongelea kwa hiyo sinema, hatujaongelea mambo na love by the way. Hatujaongelea, maybe season 2 ndio itakuwa na mambo na love kidogo. Love triangles, plot twist kidogo kidogo hapo, yeah. But season 1 basically tumeongelea tu brand endorsements, struggles za content creator.
Na nimeona kwenye comment section watu Kwenye comment section watu wanasema mambo eti mbadilishe characters kidogo, mwache Bri kwa main character.
Hata depression by the way.
Huyu Bri anatambulikana namna gani?
Bri hata hajaonekana, watu wanaongea juu hajaonekana episode 1.
Na watu wanamjuaje sasa?
Watu wanamjua, watu wanamjua.
Kwani yeye hufanya nini?
Bri ameact kwa Young Broke but Famous kama msichana ambaye ako na attitude. Unaona sasa yule demu wa clock it sijui madaa, huyo sasa ndio Bri. So Bri atakuwa season 2, atakuwa main character. Season 1 bado ako kama main character but si ule vocal sana. Mtu ako vocal kwa season 1 ni Tasha. Tasha, Kipto na Kafupi Fame. Tuko na Mwas. By the way, Mwas was one of my favorite characters. Huyo jamaa. Mwas sasa ni kama wale watu wao wanajitanga managers. Mtu anakuja na kupromise content creator, anakuambia like, "Ah, mimi najua nani na nani, najua nani," unaona? Lakini anakugonga in reality, unaona? Ajui mtu. So tuko na Mwas. But in season 2 Mwas mtaona mambo mengi. Season 2 it will be big. Already tushaanza kuona vile itakuwa big because tunaanza kushoot on early September. Na inshallah itaingia kwa mainstream. Tutaingia kwa TV very soon. Tusiongelee hiyo bado haijaingia, but inaingia. Yeah, mainstream tunaingia.
Na wewe kama sasa director mwenye hiyo sinema ama mwenye hilo movie hapo, ulikuwa unaangalia character, ulikuwa unachagua characters based on what?
Characters.
Sababu ukiona watu wanalalamika hivyo, watu wakilalamika inamaanisha
Hawa watu walijichagulia wenyewe by the way. Juu mimi nakupatia ile freedom, siwezi kuambia tu wewe fanya hii na hutaki kufanya hii, unaona? So walijichagulia wenyewe. Yeah.
Oh, that's good.
Maybe season 2 ndio itakuwa strict kidogo, unaona? Juu tuna introduce some new characters.
Na wakati wote vijana wadogo ama mtu yote ambaye anatizama hilo sinema, umesema kwamba ina mafunzo tu. Pengine watu, kuna pia mtu mkubwa anatamani kutizama hiyo sinema yako. Ukitoa hiyo season 1 ulikuwa na maoni gani ama ulikuwa na nia gani kwenye jamii yetu ya kisasa?
Tuna push Varsity Africa iko na mtoto ambaye amezaliwa anaitwa Varsity Academy. Unaona? So Varsity Academy inafunza content creator how to monetize, how to post, how to edit their videos, like basically mambo na content. Varsity Academy ina cater for that. So after watch your cinema unauliza what next? Tunakupush hapo kwa Varsity Academy. Na by the way sasa tuko na courses ambazo ziko na on discount by the way, watu wanapo on discount, ma student wanapo on discount. Una reach out tu na unajieleza hapo na unakuwa catered for. So basically ilikuwa tu ya yetu inakupush pia. Ipush kijana mdogo ambaye ni creator. Na the goodness of it unaweza watch mpaka na wazazi. Maybe season 2 ndio tutaweka age kidogo, tuseme 15 and above. Ndio itakuwa moto kidogo. Ndio tumenotice pia kwa comment section watu wanataka kuona vitu. Na watu unawapatia cha wanataka kuona, si wewe chenye unataka kuona. Unaona? Wapatie chenye wanataka kuona. That's how Kenya is.
Najua Director Maranga hatuja kujua juzi. Tumeangalia podcast zako, matamshi yenu inakuwaga yale mambo yenu yenu yale. Kwa mfano hata hapa nitaomba bwana producer achezeshe hapa moja, kuna mahali ulionekana ukiongea.
Msicheze bana, Msicheze hiyo bana.
Wasichezeshe hapo.
Niliokoka bana, niliokoka. Niliokoka. But tunajaribu kuweka, hata tukiweka hiyo bado, tukiweka mambo yetu hiyo zetu zetu hizo, bado kuna moral story. Ukiangalia episode 1, ikiisha huko mwisho episode 1 kuna message hapo. After credits, before credits kuna message hapo. Episode 2 kuna message hapo. So tuna push a motive behind the episodes, unaona? Hatuweki just for entertainment. Ni edutainment, educative and entertainment.
Basi watazamaji, hata mimi nitaenda kutizama hapo nijifunze mambo mengi, sababu Director Maranga, kuna siku tu nikatizama hivi ile video yako, mtu akitizama ile podcast, ukitizama hivi lazima unaenda kuapply.
But tuliongea ukweli.
Ah, ilikuwa kweli, ilikuwa kweli.
Eh, juu watu hawapendi kuambiwa ukweli, ilikuwa ukweli though. Lakini msiende kuangalia hiyo. Sasa tu focus na Young Broke But Famous.
Young Broke But Famous hapa.
Msiende hiyo bana. Mkiangalia ile mtaacha hii.
Nice one, nice one.
Mtaona na wadanganya.
Na jinsi mlipost hiyo video ya kwanza, unajua shida na Kenya, unaweza post video ya kwanza upate ni familia pekee wameview. Kulingana na venye rate yake ilikuwa ama mtizamo wake venye ulikuwa, mliona inakubalika na jamii, vijana wanaitizama, ama mling'ang'ana kuisukuma kufika penye imefika?
Hatuja push basically juu ukiangalia the last time I checked ilikuwa 700 750. I think imefika views. Ni kidogo ndio, lakini ukiangalia comment section, unaangalia hizo engagement. Sisi tunaangalia tu engagement. Hatuweki just it to blow up. Ingekuwa tunataka ku blow up, tungeweka episode 1 leo, kesho tuweke episode 2, unaona? So tunaipatia time tuangalie watu how are they thinking about it. Unaangalia. Hatuwezi weka tu just for the sake of kuweka. But so far so good, si mbaya. Being the first time tunafanya film, si mbaya.
Watazamaji, hapo ananikumbusha tu kwamba anaitwa Mhenga na wahenga lazima tunegue kidogo tu matamshi yetu hapa. Anatukumbusha licha ya kuwa chelewa chelewa unaweza pata mwana si wako, lakini anatuambia pia wahenga wenyewe wakasema polepole tu ndio mwendo.
Chelewa chelewa utapata tushalewa.
Anabadilisha hapo, anabadilisha. Unajua Kenya siku zote wahenga waamini kinachotokea, lakini tunashukuru Mungu bado tupo hai. Nilibaki kuwa represent hapo wahenga. Basi Director Maranga, tukimalizia hapa, mtizamo wako kwenye filamu ambazo zinakuja ama filamu ambazo mnataka kuposti hapo, mtizamo wako kwa hizo filamu ni gani? Ama jambo ambalo unaweza ambia Wakenya kuhusiana na filamu zenye mnakuja kuzitoa hapo mbele kwa hii Young Broke and Poor. Umesema Young Broke and Famous hapo.
Famous. But famous,
unajua Kizungu kinatusumbua kidogo. Usapo si matamshi tu yameteleza watazamaji, matamshi yameteleza hapo. Mnaongea lugha ya Kiswahili, si Kiswahili pale kwanza mmechanganya. Niseme ni lugha, sema tu lugha chanya na hasi mmechanganya. Kuna hii lugha yenu Sheng hapo. Kwa hivyo nyinyi mna focus tu na Kenya. Mna focus na Kenya licha ya kuwa umetuambia Polygamous ilitrend na South Africa walitumia lugha yao. Sheng si lugha ya taifa. Sheng ni lugha ambayo imetokea tu Kenya. Kwa hivyo wa Ugandan pale hawawezi tizama. Hata AI ikiamua ku auto dub haiwezi tengeneza maneno yote hapo. Hamuoni hapo mnafifia kilugha?
Hii ilikuwa season 1. Season 1 tumebase. Ukiangalia hata setting, ukiangalia mahali tumeshutia ni ghetto. So hatuwezi enda ghetto tuanze kuongea English, mwanangu bana. Tutachanganya wamama huko. But kuna kitu tunajaribu ku bring out. Tunajiita Varsity Africa. Hatuwezi kufanya kitu yenye iko based Kenya peke yake. But hiyo storyline ukipatia mtu ako Uganda, mwenye ako Tanzania ni content creator, ana relate. Director, yani producer, yani ni producer ama CEO? Simiyu ni CEO.
Simiyu hapo.
Simiyu ni Eh, CEO wenyu mwenyewe ana relate.
JR, ni CEO. Kijana anajulikana pale.
Mwenyewe ana relate na hiyo storyline.
Anatambulikana siku zote huyo.
Naongeangi Sheng.
Naongeangi Sheng.
So basically ni growth. Au creators tumejaribu kuweka growth. Ukiangalia tumemalizia, Kafupi alianzia nyumba yenye ilikuwa ni single room. Yenye hata sijui mliangalia vile inakaa. Tukatoka hapo tukamwingisha kwa bedsitter. So after bedsitter season 2, huyu jamaa anaingia kama hata kama ni kwa apartment, unaona? Tunampandisha life. So akipanda life pia ile language yake inabadilika. Ukipata pesa bado utaendelea kuongea hivyo?
Lazima mimi nawaambia Tukipata pesa hapa, watazamaji,
naenda kuongea na mapua hapa. So language is kwa shida. Juu season 2 Season 2 now, it will be big.
kitachimbika hapo. Asante sana bwana director hapa, Director Maranga. Swali la mwisho tu. Vipi, kuna watazamaji walikuwa wanauliza mnaweza kuwa na mtizamo wa kuongeza ama kuongeza characters hapo mbele, sababu watu wengi wanangetamani kuwa join ili mgrow pamoja.
Yeah.
Na iwapo mlango upo wazi, ni mambo gani ambayo itafanya muongeze?
Basically, tuliwaambia like Varsity Africa is a place to give youths and upcoming creators opportunity. So like season 1 kuna creators wa hamtaona season 2. Unaona? Kuna creators hamtaona season 2. Na wale wenye walikuwa minor kwa season 1 watakuwa major ama main characters. Then kuna wengine tutaongeza. Kama unataka kuact, umebambika nini nini, unaweza reach out to Varsity Africa. Tuko Instagram, tuko TikTok, tuko na website, tuko kila mahali, Varsity Africa. Ukireach out tu ujiongee vizuri, utapata opportunity pale.
Unaona? Pia tunaangalia mtu tunawaka naye. Huwezi work na mtu yeyote.
Siku zote hapo umetuambia kwamba kila kitu ambacho mnafanya mna maana yake. Jambo la mwisho ambalo unaweza ambia watazamaji, content creators hapo nje, wanadada ambao wana fake life pale social media ama kina Zefania pale, vijana ambao wana fake life pale social media, unaweza waambia namna gani?
Waendelee kufake. Lakini unajua social media, they say social media never forgets. Mnakumbuka huyu dem alikuwa anaitwa, nimseme tu jina?
Roda ama nani?
Cheryl Gabriela.
Oh, Cheryl Gabriela.
Huyu dem mnakumbuka akisema aliunda pesa ngapi? Anaunda per month. Alafu kidogo kidogo ametoa pay bill. Unaona? Sitaki kuongelea hiyo, but you can relate, unaona? Wenye unaelewa naelewa. So
Lakini Gabriela alisaidia Wakenya.
Alikusaidia wewe kama Mkenya. But si mbaya. Kama una fake na inakusaidia, fake. Lakini kama ikusaidia, achana nayo. Kuja Varsity Africa tukupee kazi.
Basi watazamaji, vijana wakijituma hivyo, vijana wanajizatiti huko nje, wananikumbusha kwamba ni vyema kula chakula chako, ni vyema kule kile ambacho unatafuta mwenyewe kwa jasho lako, na content creator wanasema hivyo kupitia bwana director Maranga hapo. Basi sitakosa kutema utemi ule ambao wahenga walitema, ya kwamba cha mkufuu mwanafuu ha na kihu, cha mwanafuu mkufuu hu na kiha.
Hiyo ni show off bana.
Bila pia
Hiyo ni show off bana, mwana huu.
Hapana, tunakumbuka yale wahenga. Unajua wahenga walituambia siku zote lazima tusifu wale watu ambao wanajituma.
Mhenga, uko na miaka ngapi wewe?
Siku zote
Wewe kama umeanza kuwa na shida wewe. Mwana huu tena.
Haya basi watazamaji, tumezunguka kote na mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Tumefika tamati, tumezunguka kote, tumekuja kugundua kwamba lazima ukitaka kilicho mvunguni ni sharti tu utainama. Asante sana Bwana Maranga kufika kwenye DSM Media hapa. Tumefurahia na tuna imani ya kwamba mtaenda mbali, na pia ikiwezekana siku moja hata mtuite sisi wana DSM tufike pale, tukutane na watu wenu pale, hata angalau tuulize maswali moja mbili tatu hivi.
Unajua kuna kitu nilisahau kumention. Hata ndo patia picha by the way. Sisi tulifanya kitu yenye creators wengi hawajazoea. Ukiangalia vijana ni vijana wa ghetto. Tulimaliza kushoot cinema. Hawa vijana tuliwapeleka tukawafanyia premiere. Like walikuja big screen, tukaweka big screen. Wakakuja pale wakaangalia the cinema vizuri, wakainteract, wakafanyiwa exclusive interviews na media houses. Tulikuwa na magazeti, watu wa magazeti walikuwa pale. Hopefully I think ishatoka ama itatoka kesho, sijui ni lini, but I think itatoka, gazeti zitatoka. So hao vijana tuliwapatia spotlight. Ni mtu unaona hajakuwa kwa spotlight ya media nini nini, alafu kidogo kidogo anajiona kwa gazeti pia.
Basi na sisi Aya, bila shaka hata na sisi tutafanya hivyo sababu DSM ni nyumba kubwa sana.
Inafanya mtu ana feel fiti.
Tuna vijana wanajulikana huku na kutambulikana kama vijana barobaro kama tu wewe.
Naitambua.
Tutafika pale tujue jinsi wanavyoendelea na tu hata mara moja mara moja pia sisi tutizame live hivi.
Ndio hivyo.
Na watazamaji kokote pale mliko, tafuteni hiyo sinema Young Broke but But Famous pale kwenye YouTube, subscribe, like, comment.
Famous.
Acha pale comment yako, sema DSM imenileta huku hapo. Sema Mhenga amenileta hapa. Angalau tujue bana mmetushika mkono ama namna gani.
Ndio hivyo bana.
Basi tukutane kwenye episode ijayo. Kumbuka ni Dunda na Wasanii show hapa na Director Maranga Mhenga G jina langu siku zote. DSM Media tupo juu angani.